Mkoani Shinyanga limevamia sherehe ya harusi inayodaiwa kuwa ya mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Bugimbabu manispaa ya Shinyanga na kuwakamata watu wawili ambao ni bwana harusi aliyefahamika kwa majina ya Athumani Masangija aliyedaiwa kuwa alidanganya umma kwa kufunga ndoa na dada yake baada ya bibi harusi ambaye ni mwanafunzi huyo kufichwa. John Mpondeja anatuelezea zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Muliro Jumanne amewaambia wanahabari ofisini kwake mjini Shinyanga kwamba watuhumiwa hao ambao ni pamoja na diwani Foresta Nkole na mwenyekiti wa kijiji hicho Pasco Ngasa wanahojiwa na jeshi hilo kufuatia kuhusika kwenye shughuli ya kuolewa kwa mwanafunzi huyo.
Nilimwagiza mkuu wa upelelezi awatafute viongozi wa eneo husika wahojiwe ili tujue walikuwa wanajua kama yule mtoto ni mtoto wa shule, na kama walikuwa wanajua nafasi yao katika kumlinda mtoto wa shule ilikuwa ni ipi.
Kamanda Muliro anasema mbali na viongozi hao wa serikali za mitaa, jeshi hilo linawasaka wazazi wa maharusi hao.
Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na askari wengine wa mikoa mingine tunawafuatilia, tunawatafuta wazazi wa binti huyu ambao kwa nafasi kubwa wameshiriki kutenda kosa la kumfungisha ndoa huku wakijua mtoto huyu anastahili kuendelea na masomo.
Agosti mosi mwaka huu, jeshi la polisi kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Agape AIDS Control Program lilifanikiwa kuzima ndoa ya mwanafunzi huyo nyumbani kwa bibi harusi kitongoji cha Uswahilini, kijiji cha Shabuluma, kata ya Usanda wilayani Shinyanga, baada ya binti huyo kutolewa mahari ya ng'ombe 15 wa miguu na fedha taslimu kiasi cha shilingi 100,000.
Hili kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, maana wahusika wakuu wa ndoa hii walikuwa ni viongozi wa serikali katika ngazi ya kijiji na kata ya Usanda. Viongozi tuliowakuta katika shamla shamla za harusi hii ni pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Usanda aliyetambuliwa au anayetambuliwa kwa jina la Forest Nkole.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.